Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa Sheikh Jongo, Mheshimiwa DC, wenyeji wetu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mtume anasema hivi: thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, kuna mambo matatu Muislamu muumini yoyote ambayo hayo yatakuwepo kwake, basi atapata utamu wa imani. Kumbe imani hii yetu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inagawika katika mafungu mawili. Kuna fungu moja, kuna imani na utamu kwenye ile imani. Fungu la pili, imani bila utamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahesabu. Jambo la kwanza, ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi min nafsihi, mpaka mwisho wa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wapendwa zaidi kwake kuliko vile anavyojipenda yeye mwenyewe, mali yake, watu wake. Hili ni pendo la kiakili, alhubbu alaqli, lile ambalo linaweza kubadilisha lililo kwa zito, gumu, chungu likaonekana sasa hivi kuwa ni tamu. Mgonjwa wa sukari anaweza kwenda kwa daktari akampima akaona ni sukari imeanza, kidonda sukari inaanza, tiba yake ni kukata mguu. Hakuna mtu anapendelea kukata mguu jamani, lakini kwa sababu akili inaamua na kuona thamani zaidi ya uhai wake, wacha sehemu ya mwili wake iondoke, anakubali. Tena siku nyingine anakuja jamaa zake, nimeandikiwa daktari kukata mguu, leo siku ya tatu hajakata mguu. Anapenda lile. Na hivyo hivyo ndio maana utaona sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile siku ya vita vya Uhud ulipotokea ule msukosuko, wakakimbia baadhi ya sahaba kutoka kwenye uwanja wa vita, akabaki Mtume na sahaba wachache. Wale makafiri waliamua leo ni siku yake ya mwisho tunammaliza, lakini sahaba walimzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa mishale na dondoka juu ya miili yao kama matone ya mvua, kila kidondoka mmoja anakuja mwingine kuziba katika eneo lake, mtume awe hai afe. Hiyo nini hiyo? Alhubbu alaqli, pendo la kiakili. Yani unajua lile jambo lenye thamani, basi hata kama kuna ugumu na uchungu wa namna gani, jambo lile linageuka linakuwa tamu, linakuwa raha. Hapa tumealikwa na wenyeji wetu Waislamu kutoka sehemu mbalimbali, kwa shida na tabu, wananyeshewa na mvua. Kwao ni raha tu, kwao ni raha kwa sababu lipo wanalolijua. Akili zinatanguliza kuroa mvua, inatanguliza shida wanazopata kusafiri kutoka masafa marefu, kwa pesa zao na kwa afya zao, wakahudhuria hapa, wanawaitika wenyeji wao. Lakini wenyeji wao inakuwa ni kilio futu, anayeita ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo shida zote zinazopatikana zinakuwa nini? Sahali, Nyepesi na tamu, ijapo wenyeji wanajitahidi kutubembeleza, jamani, mtu samehe sana, mtu uwe radhi. Mwenyezi Mungu abarikini. Jambo la pili, Mtume akasema hivi, an yuhibba almar la yuhibbuhu illa lillahi ta'ala, kumpenda mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, si kwa sababu kwamba kapewa kitu fulani au kuna hisani fulani yotarajia, bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo linalomsukuma kumpenda mtu mwingine. La tatu akasema ni mja kuchukia kurudi tena kwenye kufuru baada ya kuokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukafiri, akaingizwa kwenye Uislamu, kama vile anavyochukia kutoswa ndani ya moto akiwa hai. Ni matarajio yetu insha Allahu Ta'ala katika kikao kama hichi na shida hizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutatoka katika uwanja huu hali ya kuwa tumesamehewa makosa yetu yote tuliyotenda, kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho, umesema saa 8 una jambo lako. Umesema saa 8 una jambo lako, na hii saa 8. Mwisho, wasia wetu. Nimeambiwa kwamba hadhara hii hapa ina tarikhi miaka 120 tangu imeasisiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubalie amali zao wazee wetu waliotangulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaridhishe mioyo yao kwa hili tunalolifanya, kwa sababu wao wanajisikia raha huko waliko. Wasia wetu, hadhara kama hizi, kama hii na nyingine kama hizi, sisi wenyewe kwa hiari yetu tukajiwekea utaratibu wa kufanya hadhara kama hizi, basi tusiache. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia Abdullah, ya Abdallah la takun mithla fulani kana yaqumu al-layla fataraka al-qiyama, usiwe kama fulani alikuwa na desturi na kawaida kajipangia mwenyewe. Mwenyezi Mungu hakumlazimisha, si faradhi, sio kama sala tano, mwenyewe akajipangia kufanya visimamo vya usiku, kuswali usiku, baadaye akaamua kuacha. Wakatoa wanawachuoni wetu kwenye hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakasema Jeba Fadhli kwenye Muqaddimatul Hadramia, kitabu maarufu sana wazee wetu walikuwa tuelea nacho, Rabbul Ibada, mashaallah. Wenyewe wazee wanaita, Sheikh Jonga anambia ile wazee wanaita Rabbul Ibada. Alikuwa anasema wayukrahu tarku ibadati ni'tadahu, ni karaha kuacha ibada ambayo yeye mwenyewe kajifanyia ni ada yake. Hii ibada hii inayosemwa hapa ni ile ambayo si ya faradhi ile. We mwenyewe tumeamua Mwenyezi Mungu akufaradhisha hilo, ukifanya vizuri, lakini mwenyewe ukajipangia, mimi nafanya shughuli hii kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Alhamdulillah, miaka 120. Kama itakuwa ni hatari kusikia siku moja hadhara hii imekuwa simu, hakikisha inadumu siku zote, na nyinyi ndio mnabakishwa sasa hivi vitukuu vya masharifu waliotoka walioasisi hadhara hii, hakikisheni inaendelea na zingine tuhakikishe zinaendelea. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, aturudishe makwetu kwa salama na ujira mkubwa na ngawira. Mwisho tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani ya nchi yetu idumu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema, busara, hikma katika uongozi wake Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote. Mwenyezi Mungu ajalie hii ile chungu inayoona watu kuumia, hasadi. Sheikh Hamdani anasema mambo ya hasadi taja isije kwa tunahusudiwa, mbona nyinyi mparurani siku zote? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngoja ni sawa Mheshimiwa, ala tafadhali.
Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza Mahali mema katika jamii. Kinachotakiwa kufanya, usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.